Mfuatiliaji wa matangazo yetu kupitia chaneli yetu hii ya ELCT Karagwe Diocese. Tunaendelea na leo ni zamu ya KARUCO. Hiki ni chuo cha kilimo na mifugo ambacho kinapatikana wilayani Karagwe na kinamilikiwa na Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Nimepata nafasi ya kufanya mahojiano na mkuu wa chuo, Mchungaji Daktari Emmanuel Ngambeki. Tafadhali karibu tusikilize na kutazama. Na msikilizaji na mtazamaji wa kupitia chaneli yetu ya YouTube ambayo ni ELCT Karagwe Diocese. Tupo KARUCO kwa siku ya leo na tupo kwa ajili ya kujua mambo mengi sana kuhusiana na hiki chuo cha KARUCO. Mimi ni Merabu Birakashekwa, ni kuombe kwamba mimi na wewe tuambatane ili kujua mema na mazuri yaliyoko hapa chuoni. Kumbuka kwamba hiki chuo kinamilikiwa na Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, na moja kwa moja nitakupeleka kwa mkuu wa chuo Mchungaji Emmanuel Ngambeki. Mimi na wewe tuwe pamoja ili tuweze kujua mengi kuhusiana na chuo hiki. Karibu sana. Na hapa nipo na Mchungaji Daktari Emmanuel Ngambeki. Nimefurahi kukuona mchungaji. Habari ya siku nyingi?
Asante sana. Habari ya siku nyingi ni nzuri na karibuni sana kwenye chuo chetu cha KARUCO.
Ndio. Ndio. Asante sana. Mimi ninatamani kujua mengi kuhusiana na KARUCO. Labda moja kwa moja tungeanza na ka historia kadogo sana. Kilianza mwaka gani na nini hasa ilikuwa ni malengo ya kuanzishwa kwa chuo hiki cha kilimo na mifugo katika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera? Karibu.
Asante sana, karibuni sana katika chuo chetu cha KARUCO. Kama ulivyosema, ni chuo ambacho kinamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe. Dayosisi ya Karagwe kama inavyofahamika kama sehemu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania inatoa huduma katika jamii, huduma za kiroho, huduma za kiakili na huduma za kijamii. Na dayosisi yetu ya Karagwe iliamua kuwa na chuo cha KARUCO hasa baada ya kuona umuhimu wa kutoa mchango wa elimu ya kilimo katika eneo letu la Karagwe, lakini pia katika nchi nzima ya Tanzania. Wazo hili lilipitishwa na Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Karagwe katika kikao chake cha 16 mwaka wa 2006. Shabaha kuu hasa ya kuanzishwa kwa chuo cha Karagwe, au mwanzoni kabisa wazo lilikuwa ni kwamba ni kuanzisha chuo kinaitwa Chuo Kikuu cha Karagwe. Shabaha kuu kama nilivyosema ni kuchangia katika ukuaji wa elimu na hasa katika uwanja wa kilimo na mifugo. Actually, kama tunavyofahamu katika nchi yetu ya Tanzania, zaidi ya asilimia 80 ya wakazi wake wanategemea kilimo. Kwa hiyo dayosisi yetu ya Karagwe waliona kila sababu ya kujihusisha katika kutoa mafunzo kwa vijana wa Kitanzania ili watoke katika elimu ya mazoea na kuingia katika elimu ya kisasa hasa katika fani ya kilimo na mifugo. Chuo hiki kilipata usajili wake rasmi kutoka NACTE mwaka wa 2018 na hapo ndipo chuo cha KARUCO kilianza rasmi kwa kutoa mafunzo ya elimu ya kati wakati tunajiandaa kuelekea katika level ya kutoa mafunzo ya elimu ya chuo kikuu. Pale mwanzoni kabisa mwaka 2018 chuo kilianza kikiwa na wanafunzi 18 tu, lakini tangu hapo kimekuwa kipokea wanafunzi kila mwaka na tumekwisha kuwa na mahafali tatu tangu chuo kimeanza, na mwaka huu tunatazamia kuwa na mahafali ya 4. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema kwamba chuo chetu kimekuwa kiendelea vizuri na kinakuwa kabisa. Na kwa wale wasiokifahamu, chuo cha KARUCO kinapatikana kilomita 14 kutoka Kayanga, mji mkuu wa wilaya ya Karagwe, katika barabara kuelekea kule Bukoba. Na chuo kinatoa hasa kozi kuu mbili. Kozi ya kwanza ni kozi ya kilimo, cheti cha kilimo katika ambayo tunasema uzalishaji wa kilimo. Lakini pia chuo cha KARUCO kinatoa stashahada katika kilimo hicho hicho. Na kozi ya pili ambayo ni muhimu chuo cha KARUCO kinatoa ni kozi ya astashahada katika masomo ya afya ya mifugo na uzalishaji wa mifugo.
Lakini pia kinatoa pia stashahada katika kozi hiyo ya mifugo.
Asante sana Dr. Ngambeki kwa maelezo mazuri kuhusiana na chuo cha Karagwe KARUCO ambacho kinapatikana hapa kama ambavyo umetaja mwenyewe. Lakini mtu angependa kufahamu kwamba watu wengi huko nje wanajua kwamba kanisa linatoa huduma.
Ndio.
Nyie labda kwa upande wa karo na masuala mengine ambayo yanafanania na hayo, hali ipoje? Kwa sababu tukisikia kwamba ni kanisa, kuna watu wanafikiri kwamba itakuwa ni free au gharama ni ndogo zaidi.
Ndio.
Tunatamani kujua pia.
Kwa kweli kama ulivyosema, chuo chetu kwa asilimia kubwa tunalenga watu wapate elimu, na karo yetu tunayoitoza sio kubwa, ni ndogo ya wastani kabisa, kiwango ambacho sio kikubwa. Wale wanaochukua cheti katika mambo ya kilimo wanalipa pesa za Kitanzania 950,000, na wale wanaochukua diploma au tunasema stashahada katika kilimo na mifugo pia wanalipa shilingi milioni 1. Lakini pia kwa habari ya malazi, hapa tuna hostel ambazo ni nzuri sana, hostel ya wasichana, hostel ya wavulana, wanalipa shilingi 200,000 tu kwa mwaka mzima. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba karo yetu ni ndogo na inabebeka katika mazingira yetu.
Na ukisema kwamba wanalipa 950,000 lakini milioni 1, unamaanisha kwa masomo yote kuanzia mwanafunzi anapojiunga au ni kila mwaka?
Kila mwaka wanalipa 950,000 kwa cheti na milioni 1 kwa diploma. Kwa hiyo hayo ni malipo ya mwaka. Na wale wanaochukua kozi ya cheti wanakaa hapa kwa kipindi cha miaka 2. Na wale wanaochukua kozi ya diploma kama ametokea cheti atakaa kwa kipindi cha miaka 3. Maana yake akitoka mwaka wa pili baada ya kumaliza masomo ya cheti ana nafasi pia ya kujiunga na masomo ya diploma. Lakini hapo hapo kwa wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita tunawapokea akiwa na principal pass moja, lakini pia na S moja. Huyo anakuja kusoma mwaka mmoja katika kozi ya diploma na anaweza kupata cheti cha diploma.
Kwa wakazi wa wilaya ya Karagwe na mkoa wa Kagera kwa ujumla, chuo hiki wamekipokeaje na wanakitumiaje?
Yeah.
Kwa sababu sasa kinapatikana katika mazingira yao. Mwanzoni wangesafiri mwendo mrefu labda kuchukua haya masomo, lakini kwa sasa mwitikio wa watu hawa upoje?
Kwa ujumla, tukichukulia kwamba pia chuo hakina muda mrefu tangu kimeanza, kama nilivyosema chuo kilianza mwaka 2018. Trendi ya wanafunzi wengi kutoka Karagwe na niseme na Kyerwa bado sio kubwa sana. Kwa hali halisi tumepata wanafunzi wengi kutoka nje ya mkoa wa Kagera na nje ya Karagwe. Tuna wanafunzi kutoka Morogoro, kutoka Mwanza, kutoka Musoma, na sasa tunaendelea na harakati za kuhakikisha kwamba mkazi wa Karagwe anaweza kupata fursa nzuri anapokuja kusoma hapa Karagwe. Kuna gharama nyingi ambazo atakuwa amezikomboa anapokuja kusoma hapa Karagwe. Kwa hiyo kwa ujumla bado tuna wanafunzi sio wengi kiasi hicho, lakini tunatamani wanafunzi wengi kutoka Karagwe na kutoka mkoa wa Kagera wafike KARUCO, wapate elimu ya mifugo, wapate elimu ya kilimo, ili kwa njia hiyo pia wapate elimu ambayo itafaa katika kukuza sekta ya kilimo na mifugo katika maeneo yetu.
Je, kuna ukweli wowote kwamba watu wa Karagwe na Kyerwa ama wa hapa hapa tuseme wa hapa hapa hawajawa na mwitikio mkubwa kwa sababu ya ile kwamba mimi nimesoma Karagwe shule ya msingi, sekondari na chuo nisome hapa hapa? Unafikiri kuna ukweli wowote katika huo msemo au ni kwa sababu nyingine ambazo ziko nje ya uwezo wako wewe?
Ndiyo, katika uzoefu wangu tangu nimefika hapa KARUCO tangu mwaka uliopita, nimejaribu kupita katika maeneo mbalimbali hapa Karagwe. Baadhi ya watu wengine wamesema tunaisikia KARUCO lakini hatuijui. Lakini wengine wanasema mimi natamani kwenda kusoma nje ya Karagwe. Lakini tunachopenda kutoa wito ni kwamba chuo hiki kwanza ni chuo ambacho kina miundombinu mizuri sana ya kujisomea kama utakavyoona baadaye, lakini pia ni chuo ambacho kina walimu mahiri na ni chuo ambacho kwa mkazi wa Karagwe, kama sio ile ya kusema niende kusoma nje ya Karagwe, ni chuo ambacho kingewafaa sana wakazi wa Karagwe. Kwa hiyo ule mtazamo wa niende kusoma nje ya Karagwe Tumeona upo, lakini tunatoa wito sana kwamba watu wajisikie kusoma katika chuo cha Karagwe kwa sababu kina miundombinu mizuri ya kujisomea na kwa njia hiyo wanaweza kupata elimu husika kwa maisha yao.
Na mtazamaji, tunaendelea kujua mengi kuhusiana na chuo cha Karagwe, chuo cha kilimo na mifugo ambacho kinamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe. Tupo na Dr. Ngambeki, Emmanuel Ngambeki, huyu ni mkuu wa chuo na ametupitisha kujua kwa undani zaidi kuhusiana na hiki chuo cha Karagwe. Mchungaji, tafadhali tunaomba utuambie wahitimu wa chuo hiki cha Karagwe katika soko la ajira wana uwezo wa kushindana kikamilifu na vyuo vingine au na wahitimu wengine kutoka katika vyuo vingine vya hapa nchini?
Ndio, asante sana kwa swali zuri kuhusu wahitimu wetu wanaohitimu hapa KARUCO na kuhusiana na maisha yao baada ya kumaliza kozi yao hapa KARUCO. Kiukweli ni kwamba wana fursa kabisa ya kushindana katika soko la ajira, kwa sababu kama nilivyosema ni chuo ambacho kimesajiliwa, kinatambulika kiserikali na wahitimu wetu wanapomaliza masomo yao kama ni masomo ya cheti au masomo ya diploma wanaingia katika soko, na tunao uthibitisho mzuri kwamba tuna baadhi ya wanafunzi wetu ambao wamehitimu hapa KARUCO tayari wameajiriwa katika maeneo mbalimbali, baadhi wameajiriwa serikalini na wengine wameajiriwa katika mashirika binafsi na wanaendelea kufanya vizuri kabisa katika kazi hizo. Kwa hiyo kwa elimu nzuri wanayoipata hapa KARUCO kuhusu kilimo na kuhusu mifugo, wana fursa kubwa sana ya kushindana katika soko la ajira.
Asante kwa majibu mazuri mchungaji, lakini tunatamani kufahamu kwa sababu chuo cha kilimo na mifugo tunajua kwamba ni lazima kuwe na nadharia pamoja na vitendo. Sasa hapa chuoni KARUCO hili lipoje? Wanapata nafasi ya kusoma nadharia, lakini pia nafasi ya vitendo je, inapatikana?
Ndiyo, asante sana kwa swali zuri. Chuo cha KARUCO kwanza niseme wazi kwamba kina eneo kubwa la kutosha sana. Chuo hiki kina eneo la hekta 422 ambalo ni eneo kubwa kwa ajili ya mafunzo ya kilimo, lakini pia kwa ajili ya mafunzo ya mifugo. Katika chuo hiki tuna mashamba darasa ambayo wanafunzi na walimu wao wanakwenda kwa ajili ya yale mafunzo ya kujifunza kwa njia ya vitendo, na wanakwenda wanajifunza masomo yao vizuri, na wanaweza kuona kupanda mazao mbalimbali na pia kuona jinsi yanavyokuwa, na kwa njia hiyo wanajifunza kwa vitendo. Lakini pia tuna mifugo mbalimbali. Chuo hiki kina ng'ombe, kina mbuzi, kina sungura, kina kuku. Kama nilivyosema, tuna eneo kubwa la kujifunzia. Kwa hiyo wanafunzi wanapata fursa nzuri ya kwenda kujifunza kwa vitendo. Lakini sio hilo tu, wanafunzi wetu wanapata nafasi ya kwenda kujifunza nje ya chuo KARUCO. Wanafunzi wanakwenda nje na wanajifunza katika maeneo mbalimbali kama kule Kitengule, Kagera Sugar na maeneo mbalimbali katika nchi yetu wanapokwenda katika mazoezi yao ya vitendo. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba hapa KARUCO wanafunzi wetu wanapata elimu yao kikamilifu kwa nadharia, lakini pia kwa vitendo. Na labda ndiyo maana kwa kweli chuo chetu kinatoa wahitimu ambao wameiva sawa sawa.
Baada ya mahojiano haya na mkuu wa chuo, tukapata nafasi ya kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo eneo la sola, maktaba, darasani, mashamba darasa, na hapa tumetembelea shamba darasa la mibuni, tumetembelea eneo la mifugo, maabara ambayo inatumika kwa wanafunzi wanaosoma swala la ufugaji kwa ujumla na maeneo mengine mengi. Hiki ni kionjo kidogo sana. Kwa mengi zaidi ni kusihi uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uwe mtu wa kwanza kila wakati kupata habari zetu kutoka katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe. Kumbuka, huu ni mwanzo tu, tutakuwa na mwendelezo wa makala hizi, na mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe.